Tusikilize fungu la ukalili nalo linatoka Yohana 17 na ile aya ya 17, nalo linasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Tuombe. Tunakushukuru Baba mwema kwa ulinzi wako na baraka zako. Tazama za kutulinda tangu siku ya kwanza ya juma mpaka siku ya leo ya saba ya juma. Tunasema asante kwa kutuzawadia sabato yako takatifu. Mungu mtakatifu, tunapokuwa katika sabato hii ya leo, kuwa pamoja nasi, tuende na kutuongoza. Malaika zako waweze kutawala kwa pamoja nasi. Tulinde, tubariki, tubariki ibada yetu, pokea saa zetu, maombi na ibada yetu takatifu. Tunapoendelea vipindi vingine, endelea pamoja nasi. Watumishi watakaposimama, kasimame pamoja nao. Hivi ndivyo tuombavyo tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sabato ya 10 na ya 23. Kichwa cha somo kinasema uamsho na matengenezo. Ndugu washiriki na waumini wa shule ya Sabato, niwaombe muwe na usikivu katika somo hili la pekee sana linalohusu uamsho na matengenezo. Tunaposema uamsho, maana yake ni nini? Neno uamsho ni hitaji muhimu sana kwa ukuaji wa kanisa na wokovu wa mtu binafsi. Uamsho maana yake ni kufanywa upya kiroho, kuwa macho kutoka katika usingizi wa kiroho. Kanisa la Mungu duniani linahitaji nguvu ya kushinda mazoea sugu na mawazo ya tamaa mbaya, kiburi pamoja na nafsi ya kujiinua. Jambo hili litawezekana tu kama washiriki na waumini wa shule ya Sabato watakuwa na uamsho na matengenezo katika maisha yao. Unajua ni kwa nini Mungu anataka kutujaza wema, upole, unyenyekevu, kujizuia, upendo, uaminifu na utu wema? Haya ni matokeo ya uamsho wa kweli ambayo yataleta matokeo ya kujawa na Roho Mtakatifu. Ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu msingi wake ni katika neno la Mungu, na ubatizo huo hutuongoza kwenye ushindi dhidi ya mwelekeo wowote wa tabia au mtazamo unaotutenganisha na Yesu. Shule ya Sabato tunasema ni darasa kamili. Hebu uamsho na matengenezo uanzie hapo. Kila mshiriki ahakikishe ana mwongozo wa kujifunza Biblia, kesha la asubuhi, kusoma Biblia kwa mpango, kusoma roho ya unabii, kuwa na maombi mengi. Haitoshi tu kuhudhuria maombi ya siku ya Jumatano, kufungua Sabato na kuwahi shule ya Sabato asubuhi. Haya yote yakifanyika kwa uaminifu, Roho Mtakatifu atawajaza watu wa Mungu na swala la kushuhudia, kuhubiri Injili halitakuwa na kikwazo tena, maana uamsho na matengenezo vitakuwa vimefanyika. Wito: uwe makini na uamsho wowote wa kidini unaohafifisha mafundisho ya neno la Mungu, usiothamini kufanya mapenzi ya Mungu na usiojali umuhimu wa kutii. Uwe makini na uamsho wowote wa kidini unaopendelea zaidi hisia za kujisikia vizuri kutoka kwa kuliko kuwa na mtu mzuri wa kiroho. Bwana atusaidie tuwe na uamsho na matengenezo kila iitwapo leo, maana Yesu anakuja upesi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha kwaya kwa ajili ya wimbo baada ya hilo somo la ukuziaji. Kwaya karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ninawakaribisha ikiwa ni somo la 11 kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya utume, na kichwa cha somo kinasema ni msimu wa kushuhudia. Ni msimu wa kushuhudia. Kisa hiki kinaletwa kwenu kutoka nchi ya Urusi, na anayesimulia kisa hiki ni Alena. Anasema moja ya sehemu zinazopendwa na Alena kama mwanafunzi wa shule ya Zaoski ambayo ni shule ya Kikristo ni programu za Krismasi za kila mwaka. Anasema kila mwaka watoto wapatao 210 wa shule hii wanapata fursa ya kushiriki katika tamthilia kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na mamia ya watoto kutoka mji wa Zaokiski na maeneo mengine ya jirani wanahudhuria tamasha hili kila mwaka. Na anasema hii programu imeandaliwa kwa ajili ya kutoa Injili inayolenga kugusa mioyo kwa upendo wa Yesu Kristo. Anasema kila mtu anasubiri kwa hamu programu ya Krismasi iliyo katika kama ilivyo desturi ya Zaokiski. Na tangu mwaka 2013, tangu mwaka 2003 programu hii ndipo ilipoanza. Wamehudumia watu wengi sana na kutumia kama fursa ya kuwaonesha upendo wa Kristo watu walio wengi wanaoishi maeneo ya Zaokiski na maeneo ya jirani, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wanaosoma katika shule hii ya Kiadventista. Anasema Alena yeye alianza kuhudhuria programu hizi alipokuwa na umri wa miaka 11, na tangu hapo amekuwa akihudhuria kila mwaka na amekuwa akipenda sana. Lakini mwaka wa 6 ulipofika hakuwa na uhakika kwamba angeweza kuhudhuria programu hizi kwa kuwa alikuwa mgonjwa. Hivyo basi aliomba na kusema hivi: nipe nguvu ili niweze kutukuza jina lako katika tamasha linalokuja. Ombi lake lilikuwa fupi tu namna hii, lakini viwango vyake vya wasiwasi viliongezeka kadri ambavyo muda ule ulikuwa umekaribia. Lakini hatimaye siku ilipofika, alipoamka asubuhi yake, alijikuta yuko sawa kabisa na mzima wa afya. Bwana asifiwe. Ombi fupi tu namna hiyo, lakini alipata nguvu ya kutosha. Lakini si hivyo tu, walipokuwa katika tamasha aliweza kukutana na familia moja yenye watoto 4, na alizungumza nao habari za Kristo na waliwahudumia, aliwapatia na zawadi pia ya mti wa Krismasi, baada ya ambao ni mti wa gharama pia. Lakini aliulizwa na wanafamilia hawa, kwa nini mnafanya tamasha hili na kutumia muda na pesa nyingi kwa watu ambao si wa familia yenu? Yaani alimuuliza Alena ya kwamba ninyi ni Waadventista wa Sabato, lakini kwa nini mnafanya hivi pia hata kwa ajili ya wale ambao sio Waadventista wa Sabato na wale ambao hata sio ndugu zenu, kwa nini mnawagharamikia namna hii? Lakini anasema ya kwamba alimjibu kama vile ambavyo Mtume Paulo anasema ya kwamba upendo wa Kristo wanibidisha. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ni upendo wa Kristo unaomsukuma kufanya yote hayo. Anasema kisha alipata muda wa kutosha, muda mrefu wa kuzungumza na familia hii ambayo alijua ya kwamba si Waadventista wa Sabato. Aliwaeleza habari za Waadventista wa Sabato, aliwaeleza hata program mbalimbali za kanisani za kuvutia, program za Adventurers, program za Pathfinder, aliwaeleza vizuri na walionekana kuvutiwa mno. Lakini hatimaye vijana wao wale wanne walikuwa ni vijana wa umri wa Pathfinder. Basi aliweza kuwakaribisha kanisani waweze kushiriki katika program hizo. Walihudhuria katika mikutano iliyofuata ya Pathfinder, vijana wao hawa wanne walikuwepo na walihudhuria mkutano wa kwanza na wa pili. Kisha baada ya hapo anasema hakuweza kuwaona tena wale vijana wanne wakija katika program hizo za Pathfinder, na wala hakujua ni jinsi gani angeweza kuwapata wala namna ambayo angeweza kuwasiliana na familia yao. Bwana asifiwe.
Lakini Alena anachoamini ni hiki, kile alichosema Mtume Paulo katika Wakorinto ya kwanza 3:6 anaposema mimi nilipanda bali mwenye kukuza ni Mungu. Bwana asifiwe. Anasema yeye alipanda na ila mwenye kukuza ni nani? Ni Mungu. Anasema hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kutoa ushuhuda juu ya Mungu akiwa peke yake alipoweza kukutana na familia hii. Anasema ilikuwa nzuri kwamba Mungu alinipa nguvu kuwa na afya nzuri na kuzungumza nao. Ninafurahi sana kwamba niliweza kuonesha upendo wake kwa wengine. Bwana asifiwe. Maelezo ya mwisho anasema asante kwa sadaka ya Sabato ya 13 ya miaka mitatu iliyopita iliyosaidia kujenga jengo jipya la shule ya Kikristo ya Zaokisk huko Zaokisk, Urusi. Sehemu ya sadaka ya robo hii itasaidia kufungua kituo cha kiroho na kijamii huko Salekhard katika ambayo ni kaskazini ya mbali ya Urusi. Asante kwa kupanga kutoa sadaka yenye ukarimu tarehe 29 mwezi huu Juni. Bwana awabariki.